Top 3 artists ambao wameweza kujitoa katika Masonic group ya 666 Freemason. Hawa tuko na wasanii watatu ambao wameweza kujitoa katika kundi la Freemason, na bila shaka wa kwanza ni kijana kutoka Nigeria, Lagos, yani bila shaka anafahamika kwa jina la Davido Adeleke, na huyu ni Davido na ni mmoja ya msanii popular sana Afrika, lakini pia na hata kidunia. Amezidi kuingia na kupepesa sana wimbi la mziki wake ambao anazidi kufanya poa sana. Na kwa wasanii wa Tanzania ambao pia ni miongoni mwa ile top 3 artist ambao wameweza kujitoa katika kundi la 666 Freemason, basi bila shaka tuko na kijana kutoka Mbeya City, huyu ni Rayvanny Vanny Boy Chuma. Once again, kama kawaida, pia ni miongoni mwa wasanii wanaofanya poa sana, na taarifa zao zilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na kujihusisha na upande wa pili, yani upande wa Freemason, lakini hatimaye tukaambiwa kwamba soon as possible, yani hakukuwa na maelewano mazuri kati ya kundi, yani namaanisha upande aliyokuwepo na upande ambao nafikiri bila shaka ulikuwa ukimsukuma, na mwisho siku akaamua hadi kujitoa kwenye lebo, kwa sababu naambiwa sababu kubwa ya Rayvanny kuweza kujitoa haikuwa kwamba kulikuwa na changamoto yoyote, bali ilikuwa ni masuala pia ya ushirikina ama nguvu za giza. Lakini msanii mwingine bila kumsahau, ukisikia Nay the True Boy on the building, basi bila shaka ukisikia Baba Yaga, na of course tuko na rafiki yake Baba Yaga ambaye ni Nay wa Mitego. Huyu pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kujitoa na kujifanya kabisa nafsi zao ziweze kuwa huru katika maisha ambayo walikuwa wakiishi sana na sana. Yani ukisikia 966 baby, basi bila shaka unajua huyu ni Nay on the building. Sasa kama kawaida, stay connected na Hatuboi Media as always, lakini cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale, na kama kawaida tuna keep once again watching Hatuboi Media.